Ndiyo mwongozo, ndiyo tool, ndicho kifaa kinachomuinua mtu kutoka sehemu moja na kumpeleka kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kusii tu sana kwa dakika chache tuweze kulipokea neno la Mungu na angalau tusikie yale ambayo Bwana ataenda kutufunulia, yale maarifa ya kimungu, ile connaissance divine, the knowledge, the divine knowledge.
Damu ya Yesu
Na tutaenda kukiangalia kile kitabu
damu yenye nguvu,
cha Petro wa kwanza,
mema,
kitabu cha Petro wa kwanza
inanena mema,
sura 2,
inanena
Premier livre de Pierre
damu ya Yesu,
au Pierre Premier, chapitre 2,
mamlaka yote,
verset, tuanzie mstari wa
Yesu, inanena mema,
5, tuanzie mstari wa 5 na kisha tumalizie mstari wake wa 9. Petro wa kwanza 2:5 hadi 9. Neno la Mungu linasema, soma pamoja nami hapo ulipo kwa lugha unayoielewa vizuri. Maandiko anasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mstari wa 6, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Mstari wa 7, basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Kumbe wanaoamini kuna heshima jamani. Heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Kabla sijaendelea, nataka uelewe kwamba tunapomwamini Yesu kuna heshima fulani ambayo Mungu anaiweka juu yetu. Unaweza usione, unaweza ukadharauliwa leo, unaweza ukatemewa mate leo, unaweza ukashimangwa na kila mtu leo. Labda kuna mistake fulani umeifanya kwenye maisha na kila mtu akawa na kudharau, na kila mtu anakawa na kuangalia mbali, ukawa unatengwa na jamii na watu. Lakini nataka nikwambie kwamba imuradhi umemwamini Yesu, imuradhi umempokea Yesu, kuna heshima juu yako. Neno la Mungu linaendelea kusema, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 8 unasema tena, jiwe la kujikwaa mguu na kwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile
damu ya Yesu
wasiliamini, hujikwaa katika neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Unasikia? Kwa wale ambao hawajaamini, neno hapa linasema kwamba amewekwa, hilo jiwe limewekwa ili wajikwae. Tumalizie mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ninaomba nizungumuze kwa jambo ambalo linasema ufahamu juu ya wokovu. Ufahamu juu ya wokovu. Kwa Kiingereza tunaweza tukasema knowledge about salvation. Kwa Kiingereza tunaweza tukasema hivyo, knowledge about salvation ama knowledge towards salvation. Kwa Kifaransa nous pouvons dire que ni la connaissance sur le salut. La connaissance sur le salut. Mtu wa Mungu, tunapozungumza kwa habari ya wokovu ni lazima uelewe, tunapozungumza kwa habari ya wokovu ni habari ya ufalme. Habari ya ufalme ni neno la kifalme. Neno wokovu ni neno la kifalme, na maana yake ndiyo hii. Maana ya wokovu ni kukatiwa rufaa kutoka katika maangamizi, ni kutolewa katika hatari ambayo mtu alikuwa amewekewa ama amehukumiwa na utawala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwetu sisi ambao tumejiliwa na Kristo Yesu, Yohana sura 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanawe wa pekee. Ile neno kutoa ni jambo la kumuokoa mwanadamu ambaye alikuwa amenaswa katika mtego wa adui. Sasa sisi ambao leo tunaita wafuasi wa Kristo ama waamini, les chrétiens wa Kristo, sisi ambao tunaita wa Kristo leo
Linaweza yote,
tumetolewa kwenye maangamizi.
Yesu
Tulikuwa tunatakiwa tufe. Ni kama mtu amewekwa kwenye mwamba anataka asukumwe, ama amewekwa katikati ya barabara na gari imekuja ili mgonge, kisha akatokea mtu Msamaria mmoja akamtoa katikati ya barabara.
linaweza yote,
Sasa le salut, huo ndio wokovu, kutolewa katika hatari.
mamlaka yote,
Mtu alitakiwa afe, lakini kukatokea mtu akaja akamuokoa, akamtoa pale. Huyu mtu alitakiwa afe, ndicho kilichokuwa kinamstahili afe kabisa, lakini akatolewa, akapokea wokovu, akatolewa katika hatari.
jina la Yesu
Na Mtume Petro hapa ambapo tumesoma anasema ya kwamba
linaweza yote,
kwa habari ya Yesu kuja, lakini akakataliwa na watu. Na anazungumuza na kanisa, anazungumuza na Eglise Universelle, anazungumuza na kanisa la Kristo kwamba mfahamu ya kwamba tulitakiwa tuwe hivi, lakini kwa ajili ya Kristo tulikuwa tumetupwa kwenye majalala, tulikuwa tumewekwa kwenye hatari, tulikuwa tumewekwa kwenye mashimo, inatakiwa tutupiwe mawe, lakini sisi wa mataifa Yesu akautoa uhai wake kwa ajili yetu, tukaupokea wokovu. Na wale ambao watamkataa, wale ambao watampinga, wale ambao watamrejete, hayo ndiyo maangamizi yao. Asa tunapoingia, tunapokuwa na wokovu, tunakuwa tumehamishwa, tunakuwa tunatolewa. Maana ufalme wa adui, ufalme ambao ulikuwa unataka utuangamize, royaume ambayo ilikuwa inataka ituangamize katika ulimwengu wa kiroho, ilikuwa ni royaume tenebre, ni ufalme wa giza, ndio ulikuwa unataka utuangamize sisi wa mataifa. Sasa Mungu akatupendelea, akamtoa Yesu Kristo ili kwamba alaaniwe pale msalabani, mimi na wewe tupate baraka. Sema amina. Sasa ukisoma kitabu cha Wakolosai sura 1 mstari wa 13 inasema hivi: naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Wakolosai 1:13. Naye alituokoa Kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuleta katika ufalme wa mwana. Kumbe tuna comprendre kwamba alitutoa katika ufalme wa giza. Tulikuwa katika ufalme wa giza, lakini Yesu akafanya nini? Akatuokoa, akatuleta katika royaume yake, akatuleta katika ufalme wake wa nuru, ufalme wake ambao ni wa upendo, ni wa kujali, ni wa kuishi raha, ni wa kuishi amani, ni wa kuishi utulivu na baraka za Mungu kwetu. Ufahamu juu ya wokovu. Huko ndiko ambako tulikotoka. Mtu akiamua leo kumwacha Yesu, kurudia hali yake ya zamani. Ndio maana Apotre Paul anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote sasa ni mapya. Yaani yale ambayo ulinenewa huko nyuma, iwe wakati haujaokoka ulinenewa vitu na shangazi, ulinenewa vitu sijui na grandpere, ulinenewa vitu sijui na grandmere, umenenewa vitu sijui na watu wa familia miaka ya nyuma, na les ancêtres wamesema vitu juu yako, mambo mengine. Lakini omomake ulimpokea Yesu, ulipokea wokovu, ulitolewa katika ile royaume tenebre, ukaletwa katika royaume ya Yesu Kristo, royaume de Jésus Christ, ambapo upendo unatawala, ambapo baraka zipo na wala hakuna laana. Hakuna laana. C'est ça le salut. Huo ndio wokovu. Kwa hiyo mtu ambaye ameokolewa hakuna mambo eti roho sijui roho za kifamilia, sijui mambo ya mizimu. Adui anajaribu kuaminisha watu vitu ambavyo vikae ndani ya ufahamu wao, lakini ufahamu wa wokovu unapoupokea unakusaidia jinsi ya kudemare na Mungu. Ndiyo maana neno la Mungu linasema taifa linaangamia par manque de connaissance, lakini tunapopata connaissance ya jambo tunakuwa tushakuwa active kwa hilo jambo, na adui hawezi akatuangamiza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza ufahamu juu ya wokovu. Kuna hatua za wokovu, kuna hatua za wokovu, lakini naomba siku ya leo nifundishe na kutoa maarifa kuhusu ufahamu juu ya wokovu. Mtu wa Mungu, kuchelewa kujua ni kuchelewa kumiliki. Ukichelewa kujua wokovu ni nini, ni kuchelewa kumiliki, kwa sababu tunapoletwa katika ufalme wa Yesu inakuwa gouvernement. Walio ndani ya Kristo c'est le gouvernement. Ufalme wa Kristo ni gouvernement, ni gouvernement. Ndio maana tumesoma hapa kwa Petro wa kwanza 2:9 inasema kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, taifa takatifu, le peuple. Tunakuwa taifa takatifu, yaani sisi ni taifa. Tunaposema taifa la Tanzania, tunaposema taifa la Kongo, tunaposema taifa la Belgique, tunaposema taifa la South Africa, tunaposema sijui taifa la wapi, tunakuwa tunazungumziwa ile guvernema ya kule moja kwa moja. Sasa sisi ni taifa takatifu la Mungu, aseme watu wa milki ya Mungu, na kusudi letu ni kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita kwamba tutoke gizani na tuingie katika nuru yake ya ajabu. Kumbe kwetu sisi huku tunakuwa wa ambasadere, tunakuwa watawala, tunakuwa mabalozi katika nchi hii ambayo ni dunia ambayo mfalme wake ni shetani, lakini sisi tunakuwa mabalozi, tunawakilisha guvernema ya mbinguni, tunawakilisha utawala wa mbinguni, tunakuwa mabalozi hapa. That is why the Bible says, Biblia inasema ya kwamba sisi ni wapitaji. Ukielewa puissance, ukielewa mamlaka, authority ambayo balozi aliyo nayo kwenye nchi fulani, utaelewa ni kitu gani ninachokizungumzia. Ambassadeur, balozi. Balozi wa Kongo aliye South Africa leo anawakilisha Kongo mzima. Balozi wa Tanzania aliye Marekani, aliye pale USA, anawakilisha Tanzania mzima. Balozi sijui wa Kenya aliye hapo Swiss, sijui hapo Swiss ama hapo France, anawakilisha Kenya nzima. C'est ça un ambassadeur. Na sisi ni mabalozi, tunawakilisha gouvernement ya mbinguni, tunawakilisha ufalme wa mbinguni tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo popote ambapo nitaenda ni lazima ufalme wa mbinguni uwepo pale, ni lazima mbingu zishuke. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba Yoshua, mahali ambapo utaweka nyayo za miguu yako ni mahali nimekupa. Pourquoi? Ni kwa sababu sisi ni mabalozi, sisi ni maambassadeur, we are the ambassadors of Christ. Rayata, Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu juu ya wokovu. Unapopokea wokovu mara moja unakuwa un ambassadeur. Unapopokea wokovu mara moja unakuwa balozi, na popote ambapo unapokuwa ni lazima uwakilishe ufalme wa Mungu. Ni lazima watu waone, wanapokuona wanasema huyu mtu anatembea na Mungu, na namna ambavyo vitu vitatendeka wanasema oh, huyu mtu ni mtu wa mbinguni, yuko katika ufalme wa nuru, yuko katika ufalme wa Yesu, na Yesu Kristo c'est le roi des rois. Kuchelewa kujua ni kuchelewa kumiliki. Lakini siku ya leo unapoelewa huu ufahamu juu ya wokovu, utaanza kumiliki. Kuchelewa kujua ni kuchelewa maisha. Kuchelewa kujua ni kuchelewa kushinda. Kuchelewa kujua, mtu wa Mungu, ni kuchelewa kupata. Lakini pia kuchelewa kujua ni kuchelewa kuinuka. Kuchelewa kujua, mtoto wa Mungu, ni kuchelewa kufaidika na vya Mungu. Unaposhindwa kuelewa na kufahamu na kujua wokovu, unachelewa kuangaza. Kuangaza. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya chapitre 60, Isaya sura yake ya 60 ule mstari wa kwanza inasema, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Huyu jamaa anaikala tu quelque part, anakaa tu sehemu fulani hivi, hajui kinachoendelea, lakini mtu anakuja anamgusa kwenye libega, oya oya oya, ondoka uangaze Bwana. Yaani huyu mtu asingelitoka pale, asingeliangaza. Nuru ipo, utukufu upo, lakini kuangaza haangazi. Nuru ipo, Yesu yupo mbinguni, ametufia Goligota, lakini tunashindwa kubarikiwa, lakini tunashindwa kupona, lakini biashara yetu haiendi, ndoa zinaharibika, watu wanavamiwa na mapepo na mizimu. Kwa sababu gani? Kuna quelque chose, kuna kitu, kuna ufahamu fulani ambao hatujaufahamu. Lakini siku ya leo, mtu wa Mungu, ujue ili ukamiliki, ujue ili ukashinde, na kutangazia kwamba ujue leo ili ukapate, ujue leo ili ukainuke, ujue leo ukaanze kufaidika na vya Mungu, ujue leo ukaanze kuangaza. Maisha hayaendeshwi kwa nguvu. Maisha hayaendeshwi kwa nguvu. Maisha yanaendeshwa kwa ufahamu. Connaissance ndiyo inaendesha maisha, kwa kile ambacho ulichokifahamu. Ndio maana utamuona mtu ambaye anaenda tu kazini, anagusa tu kama ni kompyuta, anagusa kompyuta tu na vidole tatu, pam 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 pam, akimaliza milioni inafanya nini? Imeingia. Na labda hilo kosa kwenye kampuni hiyo wametafuta watu wa kuwasaidia kwa hilo jambo wakashindwa, lakini kukaja engineer mmoja ama technician mmoja akagusa tu kwenye kompyuta pam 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 pam, na system ikawa vizuri, na milioni na makontra ya mamilioni ikaingia. Nafikiri umeshawahi kuona hivyo. Mtu wa Mungu tu amejitokea sehemu, amehubiri tu neno la Mungu kwa dakika 10, na watu wakafunguliwa, na watu wakafahamu walichotakiwa kufahamu na watu wakapokea ushindi. Kwa sababu gani? Manque de connaissance. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wanaojua tu ndio wanaomfaidi Mungu. Ni wanaojua tu ndio wanaofurahia maisha. Ni wanaojua tu, mtu wa Mungu, ndio wanaofurahia wokovu. Ni wanaojua ndio wanaofurahia wokovu. Watu wengi wako kwenye wokovu. Watu wengi wameokoka, wana miaka na miaka makanisani, lakini hawana furaha ya wokovu. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho hawajakijua. Kuna kitu ambacho hawajakielewa.
Na ukimuuliza mtu wokovu ni nini, ataanza kuambia maswala mengi mengi sana ambayo yako mbali na wokovu. Ndio maana Zaburi ya 51:12 nasema, unirejeshee furaha ya wokovu wako. Furaha ya wokovu ikiondolewa, unaishi kwa hali ambayo haukutakiwa. Kuna furaha itokanayo na wokovu, lakini furaha ya wokovu imefungwa kwenye ufahamu wa wokovu. Kuna ile furaha inatokana na wokovu. Wewe ukipokea wokovu, kuna ile furaha inatokana na ile wokovu. Mtu ambaye hajapokea wokovu, kuna furaha hawezi akaipata, kwa sababu furaha sehemu kubwa ya furaha ni kitu cha rohoni, iko spiritual. La joie ni kitu ambacho kiko spiritual. Ndio maana kwenye yale matunda ya Roho Mtakatifu Mtume Paulo anasema basi tunda la Roho ni upendo, amani, furaha. Aha, kumbe tunajua kwamba furaha ni moja ya tunda ambalo Roho Mtakatifu anatoa. Kwa hiyo usipokuwa na ufahamu wa wokovu, hautaiona furaha kwenye wokovu wako. Haitoshi kupata wokovu, mtu wa Mungu. Haitoshi kupata wokovu, lazima ufahamu wokovu. Ukisoma kile kitabu cha Daniel sura yake 11 mstari wake wa 33, Daniel chapitre 11 verset 32, ukisoma hapo inasema hivi: wanaomjua Mungu watatenda mambo makuu. Unasikia, ukisoma hapo utaona Daniel anasema kwamba wanaomjua Mungu watatenda mambo makuu, they will do exploit. Kwa hiyo ufalme wetu ni ufalme wa ufahamu. Ni lazima umjue Mungu, ni lazima ufahamu zaidi zaidi juu ya mambo ya Mungu. Ndio maana kitabu cha Ayubu, Job, sura yake ya 22 mstari wake wa 21, maandiko anasema kwamba mjue sana Mungu wako ili uishi kwa amani, ndipo mema yatakapokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu. Kwa hiyo ufalme wetu ni ufalme wa ufahamu. Kila anayejua ni mfalme. Yaani wewe ukijua tu kitu ni mfalme, na kila asiyejua ni mtumwa. Ukijua kitu watu watakuja kwako. Hautakiwi kukimbizana nao, wao wenyewe watakuja. Pourquoi? Kwa sababu unajua. Because you know something, you have a knowledge. Kuna ufahamu ulio nao, watu watakuja. Haujawahi kuona nchi mzima inaenda leta engineer, yuko sehemu wapi? Yuko sehemu nchi mbali kabisa, lakini wanaenda kumleta. Kwa sababu gani? Anajua yeye ni mfalme. Ujinga wa mtu ndio mlima wa mtu. Ujinga maana yake ni kutokujua. Ili kuelewa ukweli tunahitaji maarifa, na kukataa maarifa ndiko kunakoangamiza wengi wetu. Mtu mmoja ambaye anaitwa Josseph Lwamwe aliwahi kusema hayo maneno. Aliwahi kusema kwamba ili kuelewa ukweli tunahitaji maarifa, na kukataa maarifa ndiko kunakoangamiza watu wengi sana kwenye hii dunia ya Mungu. Kwa hiyo kuna mapito yatokanayo na kutokujua. Fundisho sahihi ni faida ya maisha. Unapojifunza kitu sahihi, unapopokea neno la Mungu sahihi, ni faida ya maisha. Matatizo mengi ambayo watu wa Mungu, watoto wa Mungu ambao wameokoka, ambao wanamwamini Yesu alio nayo leo ni matatizo ya kimsingi. Na unielewe, ninaposema msingi namaanisha msingi wa wokovu. Ndiyo maana kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 ama wa nne kama sijidanganyi, inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Nyuma sana watu wengi hawakufundishwa wokovu. Hatukufundishwa wokovu, lakini tulipokea tu wokovu, tukawa tunaendaenda, tumepokea tu wokovu, lakini hatukufundishwa wokovu. Mara baada ya kuokoka, rasilimali ya pili kwenye maisha yako, rasilimali ya pili kujifunza ni kuzingatia ufahamu juu ya wokovu.
Unajifunza kwa ajili ya wokovu, ni darasa mpya. Ndio maana hata profesa, hata engineer, sijui hata nani, mtu ambaye ana PhD akiokoka, tunamwendesha sala ya toba, anaingizwa darasani, anaanza kufundishwa wokovu ni nini, hatua za wokovu, Yesu ni nani, sijui nini, anafundishwa kwa sababu ni elimu mpya, ni elimu mpya. Hiyo ndio rasilimali yako ya pili, ndicho kipaumbele chako cha pili. Umesoma, umegraduate, unaanza kutumika, ukapata neema, ukampokea Yesu Kristo. Elimu yako ya pili ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafaidi wokovu kwa ufahamu wa wokovu. Hapo ndipo tunafaidi wokovu. Kisoma kitabu cha Luka sura 1, naomba nipasome hapo, maana tunaenda kumaliza. Tunaenda kumaliza, sipendi nichukue muda wako mwingi sana. Na ninaona darasani kwenye ibada tumebaki watu watatu, na hiyo itampa tu Mungu utukufu. Maandiko anasema mbinguni kuna furaha kwa mtu mmoja ambaye amejisalimisha kwa Yesu. Na mimi ninasema kwamba mbinguni kuna furaha kwa mtu ambaye amepona kupitia neno la Mungu. Kitabu cha Luka kwa Kiswahili sura 1 mstari wake wa 76 hadi 77. Luc chapitre 1er verset 76 à 77. Kwa wale Waingereza, Luke chapter 1 verse 76 up to 77. Nasoma kwa msaada wa Bwana kwa jina la Yesu. Nawe mtoto utaitwa nabii, utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za Mungu, mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia, uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Katika kusamehewa dhambi zao, awajulishe watu wokovu katika kusamehewa dhambi yao. Maana yake wokovu unahitaji maarifa na ufahamu. Awajulishe watu wokovu, yaani wokovu unahitaji connaissance na ufahamu, maarifa na ufahamu. Kuwa na wokovu, mtu wa Mungu, haitoshi. Tunahitaji ufunuo, tunahitaji revelation juu ya sali. We need the revelation about salvation. Kuwa na salvation, kuwa na wokovu haitoshi, tunahitaji kuwa na ufunuo. Wenzetu, jana nilikuwa darasani mimi mwenyewe na Roho Mtakatifu. Kuna jambo Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha, na kuna mtumishi mmoja wa Mungu nikawa ninamuongelea leo kwamba jana nilikuwa darasani usiku kabla sijalala, kuna namna fulani nikawa ninasoma habari za wakina Petro, wakina Yohana, wakina Yakobo, wakina Paulo, namna ambavyo walikuwa wanahubiri mpaka wale maliwali na wale Makaisari wakawa wanawauliza, ni kwa mamlaka ya nani mnanena haya? Ni kwa mamlaka ya nani mnanena haya? Swali ya namna hiyo inaulizwa kwa mtu ambaye amepewa nadhama, amepewa jambo na presida na raisi ama na liwali mkuu fulani wa nchi ili aende kutoa hiyo hutuba. Hiyo ndiyo swali walikuwa wanauliza watu kama na hao. Sasa nikawa ninajiuliza ni aina gani ya maneno ambao hawa watumishi wa Mungu walikuwa wanayahubiri, walikuwa wanayafundisha katika mitaa, katikati ya watu, mpaka wanaulizwa maswali kama na hayo, mpaka ikafikia kiwango wakafungwa gerezani kwa sababu ya hizo kauli, ya hayo mahubiri, injili hiyo walikuwa wanaifundisha. Nikawa ninatafakari, Roho Mtakatifu akawa anasema na mimi, akawa anasema kwamba maneno ambayo walikuwa wanayazungumza na waliokuwa wanawauliza maswali kwamba ni kwa mamlaka ya nani, walikuwa wanasema ni kwa mamlaka ya Yesu, ni kwa mamlaka ya Yesu. Kwa tafsiri nyingine kwamba walikuwa wanapresente, walikuwa wanamuadhimisha, walikuwa wanamuonesha Yesu, walikuwa wanamfunua Yesu. Yani walikuwa wanaambia wale watu kwamba Presida, rais, mfalme ambaye ametupa hii nadhama, ametupa hii mamlaka ya kunena haya ni Yesu. Sasa hao watu wanauliza, mfalme gani mwingine kama sio Kaisari? Mfalme gani mwingine kama sio Herode? Kama sio Pilato? Ndio maana ikawapelekea waanze kufunga. Kwa sababu gani? Walikuwa na establish ufalme wa mbinguni, guvernema ya mbinguni. Walikuwa wanatengeneza, walikuwa wana create ufalme wa mbinguni hapa duniani. Na ndio maana iliwapelekea, iliwagharimu mpaka wengine waliuawa vifo ambavyo vilikuwa vya kutisha sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kwamba tunahitaji mamlaka ya kiroho. Mamlaka ya kiroho. Authority, yani authority ya kiroho tunahitaji hiyo. Hata ukiwa kwenye ofisi yako, ukiwa na mamlaka ya kiroho, unanena maneno mpaka bosi anaendelea kuna tafakari yale maneno ulimwambia. Pourquoi? Usiku wa leo ninainua mkono kama mtumishi wa Bwana. Bwana akaweke mamlaka yake juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana akasimame upande wako, ukaone matendo makubwa ya Bwana kwenye kutoka kwako na kwenye kuingia kwako. Au nom de Jésus, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo kuwa na wokovu haitoshi, tunahitaji ufunuo juu ya wokovu. Unakifaidi, unafaidika tu kwa kile unachokifahamu, kwa kile unachokijua ndicho unachofaidika. Kwa hiyo hauwezi ukafurahia wokovu zaidi ya ufahamu ulio nao juu ya wokovu. Hauwezi ukafurahia wokovu. Hawa wenzetu walienjoy, walifurahia wokovu mpaka wakasema niko tayari kuuawa kwa ajili ya Bwana Yesu. Niko tayari kuuawa kwa ajili ya Bwana Yesu. Usichokijua mtu wa Mungu huwezi kukifaidi, huwezi kabisa. Ulimwengu wa roho unatii ufahamu. Ulimwengu wa roho unaheshimu ufahamu. Unahitaji ufahamu ili uweze kushinda. Unahitaji ufahamu ili uweze kutoboa. Na kwa ufahamu huu juu ya wokovu ambao umepokea leo, ninakuombea madhabahuni, Bwana akaadhimishe, Bwana akajiadhimishe kwenye maisha yako, Bwana akajitukuze kwenye maisha yako, kama vile Yesu alivyomwambia Mungu kwenye kitabu cha Yohana sura 17 kwenye maombi yake akasema, Baba, saa imefika, mtukuze mwanao. Hivyo ndivyo ikawe kwenye maisha yako. Bwana akakutukuze katikati ya watu waliokukataa. Bwana akakutukuze katikati ya watu waliokudharau. Bwana akakutukuze katikati ya watu waliokutemea mate. Bwana akakurejeshee tena maana, heshima katikati ya familia iliyokuona kwamba wewe haufai. Bwana akarejeshe neema na heshima juu ya maisha yako, maana maandiko yanasema katika Petro wa kwanza 2 mstari wa 7 na wa 6 inasema kwamba wale ambao watakaomwamini Yesu kuna heshima juu yao. Nami ninatamka kama mtumwa wa Kristo Yesu aliye hai, yamkini tungali tunamtumikia Bwana, bado tungali tunamtii Bwana, kama tungali tunamtumikia Mungu na kulihubiri neno lake, Bwana akasimame upande wetu, Bwana akasimame upande wako, Bwana akakutetee, Yesu akaonekane kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni hadi mtu wa Mungu, ni hadi mpaka tumejua tutaendelea kuwa watumwa kwa hicho mpaka tumejua. Ukijua kitu unatoka kwenye utumwa wa hicho kitu, lakini kama hujajua kitu unaendelea kuwa chini ya hicho kitu. Ndio maana Mungu katika neno lake anasisitiza sana tumjue yeye. Kiwango chako cha ufahamu ndicho kiwango chako cha faida. Huwezi ukafaidi wokovu zaidi ya kiwango chako cha ufahamu. Kwa hiyo tunahitaji kujua vitu juu ya Mungu. Mungu akubariki sana. Inua mkono wako niweze kukuombea. Inua mkono wako niweze kukuombea. Wewe ambaye bado uko kwenye ibada. Wewe ambaye bado uko kwenye ibada. Inua mkono wako niweze kukuombea na kukubariki, angalau tuweze kumaliza ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya nafsi yote. Ninaomba kwa ajili ya nafsi ambayo imesikiliza neno hili. Popote pale watu wako walipo, kwenye dunia hii, kwenye kona yote walipo, akaisikia sauti. Ninamwombea neema usiku wa leo, ninamwombea neema kwenye ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Kila chochote ambacho adui amefikiri kwamba amemkomesha, kila chochote ambacho adui ametamka, adui amekipanda, akafikiri ya kwamba amemdhibiti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tulipookoka, tulipopokea wokovu, tulitolewa ndani ya maangamizi. Tulipopokea wokovu, tulitolewa katika nguvu za giza, tukahamishwa na kuleta katika ufalme wa mwana kwa pendo lake. Kila ambaye anaisikia sauti hii na yuko chini ya kifungo, amemwamini Yesu lakini bado yuko chini ya kifungo kiwa chochote, ni kifungo cha mateso, ni kifungo cha magonjwa, ni kifungo cha kurudishwa nyuma, ni kifungo cha kutokuendelea. Kwa jina la Yesu Kristo ninainua mkono kama mtumwa wa Kristo Yesu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Ninavunja kila shela zote, ninavunja kila minyororo yote katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo akasema juu ya watu wake ya kwamba nimewapa mamlaka ya kwamba chochote ambacho mtakachokifungua duniani na mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. In the heaven shall be bound in the name of Jesus. Mungu aliye hai, ninatamka kwa mamlaka ya jina lako, kila mahali mtoto wako huyu alipo, kila mahali mtu wako huyu anakaa, iwe yuko kitandani, iwe yuko kwenye kiti, iwe yuko wapi, kwa jina la Yesu Kristo naziachilia nguvu zako e Bwana, zikaweze kumweka huru, zikaweze kumponya, zikaweze kumbariki, zikaweze kumuinua, zikaweze kumfanyikisha, zikaweze kumpa neema, ikaweze kumpa kibali, ikaweze kumpa uzao, ikaweze kumpa kazi, ikaweze kuinua biashara yake, ikaweze kuyajibu maombi yake ya miaka rayopatia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nani kama wewe Bwana? Mbingu zisitulie kwa ajili yetu, mbingu zikae kimya kwa ajili ya taifa yako, mbingu zisinyamaze la, mbingu zisinyamaze Bwana, mbingu zisinyamaze Mwokozi wangu. Ninakusihi wewe Bwana, ukawainulie watu wako uso, ukainulie taifa, ukainulie jamaa, ukainulie Bwana watu wako, familia zetu, watu wetu, watu wetu. Bwana, adui akashindwe, adui akatekelezwe na kuwekwa mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana ikae juu yako. Neema ya Bwana ifunike maisha yako kuanzia leo. Imekuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mgonjwa, Bwana akuinue kitandani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu kwa neema yako, watosha na unaenea. Tunakurudishia sifa na utukufu, kwa maana wewe ni mwema milele na milele, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Mungu akubariki sana. Kama bado ungali pamoja nami, basi sema amina kubwa mahali ulipo. Kama bado ungali pamoja nami, sema tu amen, amen. Amen, amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Na tunafika mwisho wa ibada yetu ya dimanche ya leo, na tunamshukuru Mungu sana kwa kutusaidia kukaa uweponi mwake kwa saa moja na iner na 40 minute tumekuwa mbele zake, na tunamshukuru sana. Tumelipokea neno lake na tumeomba. Mungu akubariki sana kwa uvumilivu wako. Mungu akubariki sana. Basi tunafika mwisho wa ibada yetu. Kama unayo sadaka yako kwa ajili ya ibada ya leo, basi utatusemesha kwa maelekezo na Mungu aweze kukubariki sana. Na tangazo jingine ni kwamba kuanzia Jumanne ambayo itakuwa ni le 4, ambayo itakuwa le 4, tutakuwa na maombi yetu ya mfungo. Itaanza le 4 na itaisha mpaka le 6, jeûne et prière.
Itacommence le 4 jusqu'à le 6. Tutakuwa tunamwomba Bwana na maelekezo mengine nitayatoa kesho kwenye ibada ya asubuhi, na kama tutaongeza siku ama tutapunguza, tutaendelea kumsihi Bwana atusemeshe zaidi hapo. Mungu akubariki sana na Yesu akutunze.
Haleluya. Baraka zako ziwe na mimi Baba, baraka zako zitawale maisha yangu.
Ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Amen.
Oh, mapenzi yako Baba yawe na mimi, upendo wako Jehova uwe na mimi, na macho yako Baba yawe na mimi Baba.
Jeûne et prière c'est 12 heures, yani masaa 12, 6 heures à 6 heures. Bila kunywa, bila kula.
Bali kwa mkono wako Jehova umenibariki, kwa mkono wako Baba umenibariki, kwa mkono wako Baba umenibariki Baba.
Sans boire et sans manger kwa Wafaransa. Yes. Alright, Mungu akubariki sana. Bye bye.
Oh, baraka zako ziwe na mimi. Oh Baba, mapenzi yako yawe na mimi.
Asante Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante kwako mfalme wa amani, katika jina la Yesu.
Ona macho yako Baba, macho yako yawe na mimi.
Asante kwa ajili ya masaa haya mbele za uso wako, ninakushukuru mfalme wa amani, katika jina la Yesu.
Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Ninaomba kwa ajili ya familia yangu, ninaomba kwa ajili ya mama usiku wa leo Yesu, uweze kumsaidia, uweze kumlinda, umpinge na kila magonjwa.
Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Acha Bwana alale na amani yako kwa jina la Yesu Kristo.
O baraka zako, baraka zako ziwe na mimi.
Ninawaombea pia na wagonjwa Yesu mahali walipo, ninawaombea wote na wazee wako nyumbani, wako mahospitalini.
O mapenzi yako Baba, mapenzi yako yawe na mimi.
Bwana, ninakusihi unapomponya mama, uwaponye na wengine wagonjwa, unapowainua na kuwatia nguvu, Bwana, wote Mungu watendee mambo makubwa katika jina la Yesu.
Ona macho yako Baba, macho yako yawe na mimi.
Asante Bwana kwa ajili ya ibada ya leo. Asante Yesu Mungu kwa kusema na sisi kwa neno lako.
O kwa mkono wako, kwa mkono wako, o kwa mkono wako umenibariki.
Asante Bwana, maana wewe utatenda, tunakuamini wewe katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai.
O kwa mkono wako, kwa mkono wako Baba kweli umenibariki.
Amen. Thank you, Lord.
Oh, haleluya. Baraka zako ziwe na.